Mtazamaji, moja kwa moja kwa hivi sasa tunazama katika mdahalo wetu siku hii ya leo.
Naam, na hili ndio swali letu kwa wewe mtazamaji ambaye unatizama taarifa ama unatizama Sema 2022. Kabla tuwakaribishe wageni, je, una imani kwa IEBC imetoa elimu ya kutosha kwa raia kuhusu uchaguzi? Je, una imani kwa IEBC imetoa elimu ya kutosha kwa raia kuhusu uchaguzi? Zungumza nasi ikiwa nambari ya ujumbe fupi ni 22422. Na pia vile vile ukienda katika mtandao wa kijamii ni Sema 2022.
Na mtazamaji, itakumbuka kwamba zimesalia siku 75 mtazamaji, kabla uchaguzi mkuu kuweza kufanyika. Na studioni mtazamaji, tuko naye Rasi Ndago Masudi ambaye ni mkurugenzi wa elimu ya uchaguzi kutoka IEBC, na pia vile vile Irene Soila, mshauri wa mipango ya uchaguzi Kenya Human Rights Commission.
Naam, karibu sana katika studio, na nafikiri moja kwa moja lile swali ni la watazamaji, lakini swali linakuhusu Rasi kwa kiasi fulani. Je, kimtazamo wako mmetekeleza wajibu wenu kuhamasisha wananchi kuhusiana na suala zima la matayarisho na uchaguzi mkuu ujao?
Asante Rashid. Kwa kweli swali limetoka kwa wananchi na tunasema kwamba kama tume tumejaribu, lakini bado hatujafikia. Jambo ambalo tumefanya kama tume ni kwamba ukiangalia ile elimu ya wapigaji kura huwa tunaiandaa kulingana na ni kazi gani ambayo tunafanya. Kwa hivyo tulianza wakati ule wa registration, tukafanya usajili na tulifanya elimu kwa wapigaji kura. Tulienda kule mashinani, tumekuwa na voter educators kwa kila wadi nchi nzima, au ni 2900. Tumekuwa pia na vipindi kwa TV na kwa radio kuhamasisha watu, lakini hatujakuwa na resources za kutosha kwamba tungeweza kufanya kwa muda mrefu. Napata tunakuwa na campaign kwa wiki moja, wiki mbili, ile rasilimali inatuishia, lakini tumejaribu. Na zaidi ya hapo, sisi peke yetu, hili jukumu la kuhamasisha wananchi ama wapigaji kura tunalifanya pamoja na wenzetu washikadau wengine. Kama vile kuna makanisa ama religious institutions ambazo zimetusaidia, kuna civil society organizations, kuna washikadau ambao tumefanya accreditation, tumewaandikisha wawe wapigaji kura, wawe watu wa kutusaidia kuhamasisha wapigaji kura. Na kwa hivyo tunashukuru, so far tumejaribu, lakini tunaenda kwa ile last gear, kwa sababu saa hii sasa tunaenda katika ile elimu ya wapigaji kura siku ya kupiga kura, na nafikiri mtatuona zaidi tukihamasisha wananchi waweze kujitokeza siku ya kura na waweze piga kura kulingana na vile inavyostahili.
Naam, labda nimuulize Bi Irene, taasisi yenu labda imefika wapi kuhakikisha kwamba mmehamasisha watu waweze kujua pia haki zao za kimsingi?
Asante sana. Kama Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu ambayo ni shirika ambalo si la kiserikali, tumejaribu tuwezavyo kuhakikisha kwamba si tu kuwahamasisha wapige kura, bali pia kuwapigia viongozi ambao ndio wanaofaa kuchukua ile uongozi ambao tunauhitaji kwa nchi ya Kenya. Sisi tumefika region 6. Ukiangalia tumefika Central, tumeenda Rift Valley, tumeenda Nyanza region, tumeenda Lower Eastern, tumeenda Upper Eastern na pia tumeenda Coast. Tumekuwa na nafasi nzuri kwa hizo region 6. Ukiangalia kama Coast, tukajaribu sana tukafika kwa kaunti 5 kuhakikisha kwamba tunawaeleza wananchi ya kuwa ni wakati umefika tena wa sisi kujaribu ama kwanza kujisajili kwa kama mpiga kura na pia kuwatambua viongozi ambao tunawahitaji na wale ambao wataleta mabadiliko kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo sisi kama tume na pia kama Angaza Movement ambayo tulibuni tu ili iweze kufanya hiyo kazi, tumejaribu tukafikia 6 na bado tuna mipango ya kwenda kule kwingine ambapo hatujafika.
Kwanza kwenda ambao hatujafika. Kuna swala mnalizungumza, lakini nafikiri lote linasimama katika haki. Kwa sababu Ndago, nafikiri umekuwa mkitizama jinsi vyama vilifanya michujo yao.
Na pakaibuka maswali kwamba labda si jina langu alikuwa katika daftari nini. Katika kule kuhakikisha kwamba mpiga kura yuko tayari na anajua wazi kwamba katika daftari la kudumu la eneo fulani jina langu lipo na siku ikifika nitapata nafasi ya kupiga kura. Je, mmejaribu kuwa na utaratibu kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafasi ya kujua majina yao yapo na watatekeleza majukumu yao ya kikatiba na kisheria bila wasiwasi wote?
Hilo tumefanya na twazidi kufanya. Hivi sasa tukiongea, Rashid, ni kwamba tuna lile zoezi la kuthibitisha kama jina lako na maelezo yako yako katika daftari ama register ya wapigaji kura. Kama unavyokumbuka ni kwamba tulikuwa na register 2017 ambayo ilikuwa na wapigaji kura milioni 19.6. Tukaendelea kufanya ile continuous ama registration ambayo inaendelea tangu 2017 mpaka 2021 na tukapata karibu wapigaji kura 200,000, kwa sababu wakati tukishaacha uchaguzi wa Kenya huwa wanaacha mambo ya kujiandikisha, lakini tulipata hiyo. Kwa hivyo register yetu ikawa milioni 19.8. Ndio tukaanza sasa ile zoezi la kwanza mwaka huu la tunaita enhanced continuous voter registration, ikawa kama zoezi la nchi nzima kuweza kuandikisha. Kwa hivyo tumeandikisha zoezi la kwanza, zoezi la pili. Wale ambao wameregister hivi majuzi tukawaingiza katika hiyo register. Kwa hivyo tukatengeneza revised register. Hivi sasa ili tukaweze kupiga kura, inabidi kwamba kila mwananchi yule ambaye alikuwa ameregister kitambo na yule ambaye aliregister juzi, tukaweze kupata nafasi siku 30 kulingana na sheria, waweze kwenda katika vituo kuweza kudhibitisha kwamba majina yao, details zao ziko pale kwa register. Na ni muhimu kueleza kwamba kudhibitisha, kitu ya kwanza ni kudhibitisha alama zako za kwa sababu tukienda kuregister tunatumia alama za vidole. Kwa hivyo ni muhimu unaenda pale, unaenda kuhakikisha kwamba alama zako za vidole ziko katika ile register, zimekuwa captured. Na pili, ikiwa pengine hutaweza kupata nafasi, unaweza pia ukatuma kuna ujumbe SMS ambao unatuma kwa ile 70,000. Unatuma ID yako, alafu hash, alafu mwaka wako wa kuzaliwa. Kwa hivyo kama mimi naweza kusema ID yangu 4628521 hash 1960, hiyo ndio. Kwa hivyo utapata sasa jawabu la kuambia je, uko kwa register ama hauko kwa register. Na pia itakueleza kama uko kwa register, uko kwa county gani, constituency gani, ward gani na station gani ambayo utapigia kura. Na kama haupo, hujapata zile details zako, sasa unachukua hatua ya kwenda kwa yule registration officer wa ile eneo bunge lako. Na kama huwezi kufika kule, unaweza kwenda kwa yule kwa vile hivi sasa tuko na makarani ambao wanafanya hili zoezi la kudhibitisha. Unaenda kwa yule karani, unajaza form ya inaitwa form ya complain, kama una file complaint, ili ukaweze kuhakikisha kwamba jina lako liko pale. Yeah.
Kwa nafikiri kwamba ni shughuli ambayo wakati makarani wanaendelea, hata Mkenya mahali yupo tu anaweza kutuma namba yake ya kitambulisho, akaweka alama ya reli na mwaka aliozaliwa, alafu baadaye akapata kujua.
Yes. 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 Akapata ujue kwanza.
Na kama tuchukulie kwamba nimetuma na nimeona kwamba nipo sawa, nitashukuru.
Yes.
Ikiwa ametuma na akajua kwamba labda pengine maelezo yake yapo, lakini hayapo katika eneo alikuwa, kuna muda gani, ana muda kwamba anaweza kurekebishwa na akapiga kura tena kabla Agosti tarehe 9?
Yes. Sasa hapo kuna kizungumkuti tuseme. Kitu muhimu ni kujua kwamba tulipokuwa tunafanya hii registration, zoezi la kwanza na zoezi la pili, ujumbe wetu ni kwamba yeyote ambaye hajajiandikisha tafadhali jitokeze ujiandikishe.
No.
Yeyote ambaye anataka kubadilisha sehemu ambayo atapigia kura pia ajitokeze akaweze kujaza fomu ya kuweza kujipeleka sehemu ambayo anaweza kupiga kura. Yeyote ambaye maelezo yake yana tofauti, pengine jina lako Lulu limeandikwa Lulu, limewekwa H mbele, kitu kama hicho, unaweza bado ukaenda ukarekebisha zile details. Sasa tuseme dirisha ilikuwa hizo mbili, zoezi hayo mazoezi mawili. Baada ya kwamba tumefunga registration na tumepeana notice kwa gazette notice kwamba registration imefunga, Na tumeanza sasa, tumefunga tarehe 4 tulikuwa tumefunga. Kwa hivyo hakuna nafasi nyingine ya kufanya upya kwamba unataka kuregister saa hizi kuregister ama kutransfer. Lakini kama ulikuwa umejaza fomu yako ya kutransfer na hivi sasa ukituma katika ile namba ambayo nimekuelezea na unapata details kwamba hujioni ile sehemu ambayo umeregister, umetransfer, unachukua hatua bado ya kwenda kwa yule clerk ama yule registration officer, kwa sababu hilo inaweza kuwa ni jambo la tuseme administration.
Naam.
Kwa sababu ili tukaweze kutransfer unajaza form. Unaona kabisa kwamba dakika za mwisho ama siku za mwisho za kufanya hii registration watu walio transfer walikuwa wengi sana. Na inawezekana kwamba kuna fomu moja mbili ambayo haikuwa captured ndio ikaingia kwa ile system yetu. Kwa hivyo hivi sasa tufanya mambo mawili. Jambo la kwanza tumeeleza wale clerks wetu kwamba wale makarani kwamba wakaweze kuangalia transfers zote ambazo ziko kwa registration katika eneo bunge fulani. So that kama kuna watu 500 ambao walijitransfer katika ward fulani ama katika eneo bunge fulani, zile form zote tutahakikisha kwamba zimeangaliwa na kuhakikisha ziko kwa system. Pili, kama kuna mtu ambaye ametuma ujumbe na kusema kwamba sijioni na mimi na hilo na kuhakikisha, kwa sababu juzi nilipata mpigaji kura mmoja ambaye yeye aishi Njoro, lakini alienda nyumbani Kinango akaenda kujiregister na hakujipata. Kwa hivyo akanipigia, sababu mimi nafanya headquarters, wewe bwana ni vipi? Na nikapiga simu kwa yule registration officer na akasema tumeangalia na ni kweli fomu yako iko hapa, tumerekebisha, na baada ya muda alijipata yuko kwa. So ni mambo ambayo kunaweza kuwa na shida kidogo kidogo, lakini zitatatuliwa katika hii sehemu hii ya verification.
Na Ndago, labda mimi nikuulize swali langu la kibinafsi, manake mimi mwenyewe nimejaribu mara kwa mara, lakini kila nikijaribu naniambia kwamba nimesubmit siku yangu ya kuzaliwa kimakosa.
Yes. Aha. Sasa tuseme hivi, tukisema siku ya kuzaliwa hatusemi date zote, tunasema mwaka. Nafikiri ni lazima nirekebishe hapo. Kwa hivyo ikiwa, wacha nitumie tu example. Namba yako ya upigaji kura, I mean, ID yako 4628521 hash 1960. Sasa huweki pale 2nd of October 19, mwaka.
Mwaka 2022 mwaka kuishi.
Yes.
Oh, huweki tarehe.
1940, huweki tarehe, ule mwaka peke yake. Kwa hivyo 4628521 hash 1923 1947 1972.
Alafu unatuma kwa 70000.
Alafu natuma kwa 70,000. Yes.
Na nafikiri tunaendelea kuyazungumzia hapa, lakini anapokuwa amezungumza, kama umeweza kumsikia Irene anapozungumza Ndago kuhusiana kwamba walivyosajili mkondo wa kwanza wakasajili mkondo wa pili, kitu ambacho kinajitokeza katika idadi.
Nimepata yangu Rashid.
Waona basi.
Nimepata yangu.
Basi.
Sasa kwa na kama mtu pia ameweza kutuma, kuna tatizo lolote unatuambia sasa hivi, akiondoka pia atakuwa ameweza kuyachukua.
Naam, kwa hivyo watu wasiandike tarehe ya kuzaliwa.
Tarehe wala asiandike mwezi, ni mwaka, mwaka.
Ni mwaka. ID, hashtag na mwaka wako wa kuzaliwa.
Mwaka, Yes.
Mwaka wa kuzaliwa. Kwa hiyo mwaka wa kuzaliwa na zote zile herufi 4. Usiandike tu 80 sijui 60.
Kwa 70,000.
19 ama 20, you know. Na ikiwa wewe ni mpigaji kura lazima uwe na miaka 18. Kwa hivyo hatustahili kuona watu hapa 2010 hapa ama 20, you know.
Naam, tukiwa tunaendelea na nafikiri kuna wengi watakuwa wanatuma na kupata uthibitisho wa kujua kwamba kila kitu kiko shwari. Ukimsikiza vizuri Ndago anapokuwa anazungumza kuhusiana na waliojisajili awamu ya kwanza, waliojisajili awamu ya pili, unakuta kwamba idadi ipo lakini sio ya kuridhisha sana, kwa sababu wapo wengi wapiga kura nje ambao wanaonekana hawaja kwenda wakajisajili. Je, ni kwa sababu hawajui haki zao? Kama nyinyi ambao mnatembea katika kaunti hizo sita ambazo ama katika mikoa sita ambayo mmeenda, mnapata alama gani ambazo zimechangia wao kutojisajili?
Asante. Nitasema kwanza kabisa ya kuwa kuangalia usajili wako ni jambo la maana sana, kwa sababu limewezesha watu wengi kujua kama kweli ni wapiga kura ama sio wapiga kura. So hiyo ni kitu ya maana sana ambayo IEBC walifanya. Tunasema ni asanti kwa hapo, kwa sababu watu wengi at least wamepata ile confidence ya kwamba watapiga kura ijapo tarehe 9. Ingawa ni watu wengi ambao hawajajisajili, na kuna wale pia ambao wanasema ingawa nimejisajili mimi sitapiga kura, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ambayo hayajafikisha ama hayajamfanya Mkenya ambaye anafaa kupiga kura arithike.
Aha.
Kumekuwa na kupiga kura ambapo tumepiga miaka nenda, tuseme kama mimi nimepiga sasa huu utakuwa mara yangu ya 4 kupiga kura 2022. Na kile ninapoenda kupiga kura, ninapiga kura na matumaini ya kuwa ikiwa nitampigia Bwana Rashid kura, ninajua ataleta maendeleo, ninajua kuna yale ambayo yatabadilika yanayonihusu mimi kibinafsi na yanatuhusu sisi kama jamii.
Naam.
Mambo ambayo ni tumaini tumekuwa nayo, ambayo kwa sasa mahali tumefika, tumepoteza tumaini kama wananchi. Imetupotea kabisa kwa sababu hatuoni maendeleo, hatuoni ule upigaji kura wetu uki reflect, sijui kwa Kiswahili, lakini ukikuwa kama unaashiria yale maendeleo ambayo ningetaka kama Mkenya. Kwa hivyo hapo wengi wetu wamesema kura hatupigi kwa sababu hatuoni maendeleo. Ikiwa pia unaangalia wale ambao wanakuja kama wagombea, wakati mwingine unaangalia unasema wale ambao wanaogombea kiti kwa hakika hawaniridhishi. Sioni yule ambaye ataleta maendeleo, sioni yule ambaye atakuja kuikomboa nchi yangu. Kuna mambo mengi ambayo tunakumbana nayo sasa. Angalia kwa mfano sasa hivi ukiingia kwa duka yote ile utakuta ya kwamba maisha yamekuwa magumu kwa Wakenya wengi, jambo ambalo halirithishi kwa wananchi. Na unapata ya kuwa ni kwa nini nipige kura na maisha yanazidi kuwa magumu? Ni kwa nini nipige kura na ilhali hata chakula ya kila siku karibu ninakosa? Ni heri nikatafuta hiyo chakula ya kila siku kuliko nipige kura. Na pia katika ile kuhamasisha, hakuja kuwa na uhamasishaji wa, wacha niseme, ambao umewapatia wananchi matumaini. Ya, ni kama imekuwa wale ambao wanaohamasisha ni jambo la kawaida, ni kutick boxes. Tunasema ni kitu ambacho lazima kifanyike tunapokaribia uchaguzi.
Irene, kuna kitu umesema hapo ukisema kwamba nyinyi kama tume mnaambia wapiga kura viongozi wanaofaa. Mnatumia ratili gani kusema kwamba huyu kiongozi anafaa na huyu hafai?
Okay. Sasa hatumwambii kiongozi ABCD ndiye anayefaa, lakini tunafanya political education ya kuwa wewe umekuwa na huyu kiongozi ama amekuwa kiongozi wako kwa muda wa miaka 5 sasa. Angalia yale ambayo aliyokuwa anafaa kujukumuka kufanya, na kama amefanya, kama hajafanya basi hafai kuchaguliwa.
Naam.
Hafai kuchaguliwa.
Bila shaka tutakuwa tunazungumza kwa kirefu zaidi tukiwa na Irene Soila ambaye ni mshauri katika masuala yale ya uongozi kutoka katika ile tume ya kupambana na haki za kibinadamu. Lakini tuje katika swala moja ambalo nataka tulizungumzie, ndugu yangu Rasi, ambalo linaoana na yaliyozungumza.
Yes.
Uchaguzi uliopita nafikiri mlitekeleza uchaguzi, wananchi wakachaguana, yapo yalikuwepo, lakini kitendawili kikubwa kaja katika swala zima la daftari la kudumu. Unaelewa? Tukasema kwamba hapa tukimaliza miaka 5 tutafanya audit ya register yetu tuwe sawa, ili ndio Mkenya ajue kwamba tupo sawa, jitokezeni mkapige kura. Mengi yamezungumzwa, tuweke siasa pembeni. Sasa hivi daftari letu la kudumu la wapiga kura katika IEBC ndilipiga msasa, tuko sawa?
Yes. Yes.
Ama bado mnaendelea kulipiga msasa?
Sawa. Asante, swali zuri sana na limekuja wakati mzuri. Jambo la kwanza, nikirudi kwa mwenzangu hapa, nitasema kuna kitu inaitwa civic education na voter education, na sisi huwa mara nyingi tunasema voter education huweza kufaulu zaidi ikiwa kumefanyika civic education. Yani umejaribu kuhakikisha umehamasisha watu kujua mambo ya vile ambavyo wanastahili kuishi na vile ambavyo, kwa sababu Rashid, usipolima kwanza na uweke ardhi vizuri, utapanda mbegu ambayo haitamea. Kwa hivyo ni vyema kwamba hao wenzetu wanaingia mapema na civic education. By the time yule mtu amejua umuhimu wa kuparticipate katika mambo ya development, sasa inakuwa ni rahisi kumconvince kuwa voter sasa na aweze kufanya voter education in the right way. Daftari ya ama register ya voters ya IEBC hivi sasa Kuna zoezi ambalo linaendelea parallel na hii mambo ya verification, na hiyo ni kufanya ukaguzi, yani audit of the register of voters. Hili ni jambo ambalo liko kwa sheria. 2017 ilikuwa ni lazima kwamba sisi tukaweze kufanya ile audit of the register in 2017. Hivi sasa katika ile sheria imesema kitu kwamba IEBC may conduct the audit, yani inaweza kufanya ile audit, lakini haikutushurutisha lazima tufanye, lakini commission ilifanya uamuzi kwamba ili tukaweze kuhakikisha kwamba tuna ile goodwill na kila mtu ana imani kwamba hii register iko sawa, lazima tufanye hii exercise ya ukaguzi.
Kwamba lazima mfanye.
Kwa hivyo hivi sasa kuna ile kampuni inaitwa KPMG ambao wanafanya audit ama ukaguzi wa hii register ili watupatie report ya vile register ilivyo, na tukipata ile report tutaangalia hiyo report na tufanye zile recommendations, wakirecommend ama wakisema kwamba tufanye kadhaa kadhaa, itabidi tufanye hivyo kabla hatujafanya kuidhinisha ile register. Lazima tufanye inaitwa nini, certification of the register kufikia siku 60 kabla ya uchaguzi ambao ni tarehe 9 mwezi wa Juni. Ndio maana twazifanya sambamba. Tuna imani kwamba mambo mengi ambayo yatatoka katika huu ukaguzi yatakuwa yale mambo ambayo sisi tumekuwa tukiyafanya. Kwa hivyo huo muda wa wiki moja mbili kabla ya ile siku tutaangalia register yetu yote tuhakikishe kwamba ina match na zile recommendations ambazo zimetoka kwa KPMG. Kwa hivyo tuna imani kwamba register itakuwa sawa, itaidhinishwa kwamba iko sambamba. Kila mpigaji kura, Rashid, utajipata katika kituo ambacho wewe mwenyewe wataka kupiga kura kama utatokea kupiga kura.
Ishatokea, nishatuma kwa 70000
Yes.
Nasubiri jibu.
na ishanipa majibu, niko sawa. Kwa hiyo maelezo yangu yako sawa, nasubiri kutekeleza haki yangu ya kimsingi.
Asante. Yeah.
Lakini kwa taarifa ambayo ameweza kutupa Ras Ndago Masudi ni kwamba ikifikia tarehe 9 Juni mwaka 2022 mwaka huu watakuwa tayari washapata mapendekezo yao.
Yes.
Na mapendekezo yao watakuwa wanayafanyia kazi, na baadaye wananchi wapate wao na nyinyi muweze kuhakiki kwamba kila kitu kiko sawa,
Yes. Yes. Actually hiyo report tutaipata mapema kabla ya tarehe 9. Tarehe 9 ni ile siku ambayo tunastahili kwamba tuwe tumeidhinisha ile register.
kwamba kila kitu kiko shwari.
So dakta, mtazamaji, kama unavyosikia ni kwamba